E bana, moja kati ya ishu kubwa kabisa ambayo mashabiki wa TID wanaisubiria kwa hamu ni tarehe 27, au sio? Fahamu kwamba TID ametimiza miaka 21 kwenye mziki wake wa Bongo Flava. Sasa ana kitu kizuri sana kwa mashabiki wake wa Dodoma, nazungumzia. Ameona sio mbaya awa bless watu wa Dodoma, na afahamu kwamba sasa hivi ni mida mibovu, tunaelekea Dodoma kwa ajili ya kuhakikisha kabisa maandalizi ya tarehe 27 yanakuwa kwaje, na hili ndinga lina listi ya wasanii ambao watamsindikiza TID. Wetu kwa dogo zetu, tunaweza nikasema wadogo zetu, tunao washikaji zetu Mabantu, lakini pia tunaye Domo Kaya hapa, au sio? Moja kati ya washikaji ambao pia anaenda kumsupport kwenye Nyota 21, lakini pia tunaye Sholo Mwamba, umeona masingeli singeli pale anaenda kuhusika vizuri sana pale Dodoma, lakini pia tuna dada yetu Lina, siku nyingi sana kwenye mziki wa Bongo Flava vinapigwa live na hakuna chenga. Nafahamu pia moja kati ya watu ambao wanaenda kumsupport ni dada yetu Lulu Diva, lakini pia G Nako kutoka Weusi atakuwepo na mwenyewe TID the main ambaye pia atasababisha vizuri sana. Tutapiga story na jinsi ambavyo maandalizi yakoje. Nafahamu pia mashabiki wa Dodoma mna hamu sana kuona show kubwa kabisa ambayo TID amejipanga, lakini pia fahamu kwamba TID yuko na bendi yake nzuri ambayo utapiga nao story jinsi ambavyo wameweza kujipanga. Bana, kama tulivyokuahidi muda sio mrefu kwamba list ya wasanii ni wengi sana kuelekea miaka 21 ya TID, nazungumzia Nyota 21 kule Dodoma. Nafahamu kwamba moja kati ya new generation ambayo ina take over, haijalishi sehemu gani, watu wa Dodoma jamani ni Mabantu, au sio? Namzungumzia mtu mbadi kabisa, Mu na Twa. Inakuwaje watu wabaya?
Bwana, kama kawaida.
Fresh eh?
Alhamdulillah.
Mzee inakuwaje?
Alhamdulillah bro.
Inaonekana amepania sana, ni shughuli mnataka kuifanya kama ya kwenu, sielewi mjue.
Unajua Dodoma, cha kwanza kabisa tulivyopata taarifa kwamba swala hili brother nalipeleka Dodoma, na sisi tukiangalia kwenye show zetu Dodoma nahisi tumefanya mara moja tu. So tulivyoambiwa tunaenda Dodoma, basi tukasema da, Dodoma mara mwisho tulivyoenda kufanya tulifanya kitu kikubwa sana. So hatutaki tuwaangushe watu wa Dodoma. Japokuwa bookings zilikuwa nyingi sana, ila tulipendekeza brother kwa sababu ni mbili ya tulichofanya before. So that's why tumejipanga hivyo.
Hii ni show yenu ya kwanza kabisa kwenye stage moja na TID, sio?
Inaweza kuwa tumekutana kwenye sehemu tofauti tofauti, ila ile special naweza nikasema ni hii.
Bana, maajabu ya TID kwenye stage I think huwa mnajua kabisa kaka yetu TID zile sarakasi zake na nini live performance waga ni bana, mmejipanga. Unajua hii ni ligi fulani hivi ya legendary na new generation, nazungumzia Mabantu na TID mwenyewe mnyama kwenye stage, mmejipanga
Tunaelewa balala bro.
au muwe unasemaje? Yani kama toa, yani kama naogopa fulani hivi.
Hamna, tunalijua bara lake, lakini hata sisi wenyewe pia tumekuja kufanya kwa sababu ya hata mwenyewe pia bro, kwa sababu alituamini. So lazima tufanye kitu kizuri ambacho hata mwenyewe pia atapenda, lakini tunajua bara lake stejini. Yeah.
Mimi nataka kusikia hili bato kidogo, mnaenda kumfunika au anawafunika? Eti mnaenda kumfunika au atawafunika?
Of course tunaenda kufunikana. Lengo
Mimi nataka moja. Unaenda kumfunika?
lazima akae. Lazima akae.
TID kweli mtafunika?
Atamfunika na imani kitu ambacho ndio anachokitaka yeye. Alituambia nataka mnifunike huko tunapoenda. So tunataka tumfunike bro. Tulimwahidi tutakufunika bro kama alivyotaka. Hatukuitaka hiyo hivyo, ila bro akasema wadogo zangu na wataka mkanikalishe. Mimi sije kukalishwa kwenye show.
Mwenyewe ndo ame appreciate.
Mwenyewe alisema mimi sije kukalishwa kwenye show. Nataka mkanikalishe.
Haya mmeongea nyie, lakini TID hajayasema.
Unabidi labda umuite mwenyewe.
Bana, maneno nitie TID bana, maana kuna ligi, kuna bato kidogo inaendelea. Maneno bana, niletee kwanza TID, kuna battle fulani hapa linaendelea. Niletee TID, niletee TID bana, haiwezekani hili jambo bana, tulizungumza afu na TID mwenyewe yupo kwenye safari hii kuelekea Dodoma, au sio? Mnyama huyu hapo mnyama anakuja mzee bana, kigogo Warioba mwenyewe Basata anakuja sasa, maana haiwezekani hili jambo nyewe mzungumze kwamba TID mtamfunika na yeye mwenyewe yupo hapa. Kigogo Warioba bana TID bana, TID mnyama bana, bwana bwana bwana, mzee wangu nakuaje bana?
Bana, right kabisa.
Tumeona tukuite hapa kwa sababu kuna tunajiandaa na safari, kwa sababu tunajiandaa na wadogo zetu wameshafika hapa. Nilikuwa napiga piga nao story kidogo, akaniambia bana, nimewauliza mnaenda kufanya show moja na legendary mkali mwenyewe kwenye stage yoga ni balaa. Nikawauliza mtamfunika au hatawafunika? Akasema bwana, lazima mzee Kigogo akakae.
Hilo ni wazo zuri sana, lakini Mabantu sina shaka nao. Tutapambana, sina tatizo nao. Show zao nimeziona jinsi gani wanavyokuwa na vibe kwenye stage. Unajua mwisho wa siku tunachokitaka kwenye Nyota 21 ni ile climax.
Watu washangilie to the climax. Kwa hiyo mimi nataka tuangalie kama wataweza kunifunika sawa, nazivua nyota 21 na wapa watoto wadogo.
Kwa hiyo unakiri kabisa Kigogo lazima ukakae Dodoma, si ndio?
Mimi unajua siwezi kuzungumza mengi. Tunataka mashabiki waangalie. Mimi nitafanya vitu vyangu na wao wafanye vitu vyao. Niko tayari.
Sikia Kigogo amekubali.
Tumesikia. Tumesikia.
Nimekubali. Kigogo usiondoke bana mzee wangu, naondokaje kienyeji kiasi hiki na sijapiga story na wewe kwa sababu wewe ndio owner kabisa wa mchongo mzima. So far tuambie, na tunajiandaa kwa ajili ya safari ya Dodoma. Najua I think utakuwa umejipanga na mikakati yote I think itakuwa imekaa vizuri. Tuambie kuhusiana na safari ya Dodoma ikoje?
Safari ya Dodoma kama unavyoona hapa ni muda si mrefu tunatoka, tunaanza safari yetu, tutafika Dodoma nafikiri baada ya masaa 8 hivi Mungu akijalia. Tutalikita kidogo na kesho tutakuwa na activation kidogo za kutosha. Kesho itakuwa ni TID Day ndani ya AFM. Mimi nitahost show pale nikiwa na co-host mwenzangu Maulanga. Nita present vipindi zaidi ya viwili, kwa hiyo utakuwa live naongea na mafans. Pia siku ya Ijumaa nitakwenda vyuoni, kuna vyuo vitano pale, nitatafuta mshindi wa kuimba ambaye atachuana na mshindi wa vyuo vingine, vyuo vitano ambao mwisho wa siku mshindi kwenye siku ya tarehe 27 ataondoka na shilingi 500,000. Pia siku ya Ijumaa nitakula lunch na watoto wenye hali ngumu kimaisha kutoka kwenye kituo fulani, nafikiri baada ya sala ya Ijumaa. Alafu pia tutakuwa na rehearsals pale live on stage. Then mambo mengine tutajua tukifika Dodoma.
Okay, Teddy, maybe kwa sababu safari yetu inaanza sasa hivi hatujaona baadhi ya wasanii ambao pia wapo kwenye listi. Sijui wao safari yao ikoje? Namzungumzia Lina, Lulu Diva pia na Jiwarawara.
Kuna wengine wana kazi mbili tatu, lakini Friday by Friday kila mtu atakuwepo pale kwa sababu tutakuwa wote kwenye hizo activities. Yeah, by Friday everybody's gonna be there. Wengine wanakuja kesho, wengine wanatumia private cars. Yeah, it happens, it's always happened. Lazima mtu awe na kazi.
Okay, before wakati tunazungumza kuhusiana na issue nzima ya AFM pale, umesema kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia utakuwa host wa mchongo mzima. TID, before uliwahi kutubrief kwamba ulikuwa mtangazaji. Tunataka kuone zile linki za utangazaji zilikuwa kuwaje before kipindi kile na nini. Mfanya kama unapiga interview na mabantu hapa, inakuwaje mchongo mzima wa show ya tarehe 27? Mike is hapa mzee wangu.
Haya basi, ndo kama unafungulia redio yako, hiyo ndiyo AFM live kutoka Dodoma, na usiku wa leo kutokea ile Nyota 21 niko na guest artist in the house. Ladies and gentlemen, piga kelele kwa Mabantu. Aha, Mabantu ndani ya nyumba. Niambie wanangu, mnaendeleaje?
Alhamdulillah bro, alhamdulillah bro.
Yes, maana nasikia ngoma zenu ile ya my sponsor ni ile imetrend sana.
Sponsor na chama wangu. Kabisa bro.
Hebu niambieni mna kitu gani kingine ambacho mnataka ku overcome season hii ya Nyota 21? Mna ngoma gani nyingine?
Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu toka 2020 to 2021 kila baadhi ya kazi yetu tulikuwa tunaiachia zilikuwa zina niliana zenyewe kwa wenyewe, yaani zinazidiana zenyewe kwa wenyewe. Tuliachia No Love No Stress ilikuwa kubwa sana, tukaja tukaachia Sponsor na Chema wangu ikawa kubwa sana. After Sponsor tukaja na Wakera, tukaja kwenye Shobo na nyimbo nyingine kibao kama Mwenye Nyumba. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kazi tunayotoa inakuwa inazidi mwenzake. So kwenye Nyota 21 inaenda kufanyika Jumamosi. Kiukweli tumejipanga vizuri sana kwenye show, kwa sababu kitu kingine ambacho tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatunaga swala dogo kwenye show. Booking nyingi sana zilikuwa za Dodoma, ila tulisema kabisa hii ya Nyota 21 ni siku special sana kwa brother yetu TID. Tukasema kabisa tunajiandaa na yani dini zetu zote yani akili yetu na nguvu zetu zote tunaziweka kwenye Nyota 21. So kwa uwezo wa Allah inshallah, kama atatufikisha salama huko Dodoma, basi it's gonna be a rich.
Kama unavyowasikia ni Mabantu live kutokea AFM na mimi ni TID your host. Ciao.
Bana mnyama Kigogo Warioba. Bana presenter, bana wazee. Bana mimi siwachoche sana. Najua mnajipanga panga mabegi yawe fresh na nini, maperfume najua kama yote mzee wangu.
Kabisa kabisa muhimu.
Mu bana nasikia unapenda sana kunukia nukia.
Bwana sana ni kitu ambacho nachokipenda sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Hii ni kutokana na bebe zinakuelewa sana ni.
Inawezekana, lakini ni kitu ambacho naweza kusema nimejifunza kutokea kwa mama yangu. Yaani tokea nipo mdogo nilikuwa naona mama yangu anapenda sana perfume. Kwa hiyo katika ukuaji wangu nimekuwa nikiishi ndani ya hicho kitu.
Yeah.
Haina noma wazee, pamoja sana. Toa bana, mkajiandae na safari.
Bless sana bro, bless sana.
Okay, sawa. Bana, Mabantu wanajiandaa kwa ajili ya nyota 21 za TID na fahamu kwamba tarehe 27 bana, zile ngoma zote za Mabantu zitaenda kupigwa pale kwenye nyota 21. So far jiandae na michongo yote. Hii ni Carrymastory TV A Digital inakusogezea zote exclusive ambazo pia utazicheki hapa hapa. So stay there. Mimi naitwa Roger. Enjoy. Bana, tuko na watu ambao pia wamemsupport TID mpaka leo hii amefika kwenye career yake kwa muda mrefu sana, lakini pia mmoja kati ya ambao wanamsupport leo TID kuelekea tarehe 27 kwenye safari hii usiku ni pamoja na mshikaji wetu DJ Choka. DJ Choka ni mmoja kati ya ma DJ wa muda mrefu, anamfahamu vizuri sana TID na wasanii ambao pia wameweza kufanya nao kazi. Choka, inakuwaje?
Poa poa, inaje?
Fresh kabisa.
Eh.
Okay, so far tunaelekea Dodoma na mida fulani Night Night TV. Najua wewe ni moja kati ya watu ambao pia unamfahamu vizuri TID. Kwa kifupi tunaweza kumuelezeaje TID na mashabiki wa Dodoma, kitu gani ambao ukitarajie maybe wewe umefanya naye kazi TID kwa muda mrefu?
TID ni legendary. Alafu TID akati anaanza mziki, akati na mimi pia niko na Professor J, nilikuwa naona kazi zake. Kwa hiyo mimi ni mmoja ambaye kwanza mimi ni shabiki wake. Alafu mimi yani ukitoa ushabiki tumekuwa sasa marafiki ambao tumekuwa brothers ambao ndugu. Yani anaweza kaniuliza wewe mtoto wako anaendeleaje, na mimi nikamuuliza mtoto wako anaendeleaje. So ninachotaka kusema ni kwamba watu wa Dodoma ni kwamba TID nilivyoona mazoezi yake waje kuona sasa kitu tofauti. Mpaka mimi nimekuwa kwenye hii tour, kwenye hii safari, ni maana nimejitolea kumsupport brother. Kwa hiyo ni hicho tu, watu wa Dodoma waje kuangalia kitu kipya, na nimeona mazoezi na kuandaa kazi zake.
Au sio? Okay, TID ni mtu ambaye pia kwa asilimia kubwa show zake zinapigwa na live performance na bendi, kwa maana kwamba, lakini pia tunafahamu DJ Choka ni DJ. So far unaenda kuplay part gani pale na wakati same time kuna bendi, mzee wangu?
Mimi na kwa sababu ni artist DJ, mimi nitadili na wasanii wengine. TID nitamwacha kwenye bendi. Lakini ikitokea, kwa sababu kwenye mazoezi kuna nyimbo fulani fulani ambazo zinashindikana kupiga kwenye bendi, mimi nitazi back up, yani kuziingia ya kupiga. Lakini mimi niko kwa ajili ya hawa artist wengine, Jinako, Domo Kaya na wengine watakaopiga na audio.
Okay.
Yeah.
Haina noma Choka bana, jiandae na safari fresh mzee wangu.
One love, Mungu atuweke baba.
Bana DJ Choka ni mmoja kati ya ma DJ ambao wanamjua vizuri sana TID na amezungumzia briefing kidogo kuhusiana na TID. Sasa mshikaji wangu tutapiga story na mastaa wengine ambao tutaweza kuelekea kwenye safari hii, lakini pia kumbuka TID ana bendi. Unajua shughuli ya TID kwenye bendi wewe? Hem, tuelekee zetu Dodoma tuone safari itakuwaje na show nzima itakuwaje. Na kumbuka muda sio mrefu nilikwambia moja kati ya list ya wasanii ambao watakuwepo kwenye miaka 21 ama nyota 21 za TID ni pamoja na Domo Kaya. Domo Kaya ni moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na TID. Wakati napiga link hapa nikatoa boko kidogo, wazee wangu wakanimind sana. Mzee Domo, inakuwaje?
Safi, mambo vipi?
Uko fresh?
Yeah, knock knock. Yeah, Domo Kaya Ferro from the Click, Commander Vaku. GGG, what?
Bana, noma sana. Yaani hapa TID, hapa Domo Kaya, yani hapa yani timu imekamilika mzee wangu.
Umeona timu hiyo?
Domo, najua nyota 21, najua mashabiki wa Dodoma watakuwa na mizuka ya kutosha sana kuelekea nyota 21 tarehe 27.
Nyota 21.
So far tuambie kuhusiana na maandalizi yakoje na safari kwanza ndio inaanza.
Kama unavyojua, kama ulivyoona listi, vichwa vyote vya hatari. Sholo Lina au vipi bana? Namuona Lulu Diva, Domo Kaya Ferro mwenyewe from the Click, Commander Vaku. Mzee wa nyota 21 mwenyewe, Digala, the Digs himself. Au vipi bana, the top in da. You know what it means. Mziki kama yani umechukua mziki unaupeleka Dodoma mara moja. Yeah. So maandalizi, watu wote wana afya kama unavyoona, watu wako vizuri na kazi zao zinatambulika. Uwezo wao wa kuperform watu unatambulika. Ziki kubwa ni watu waje pale Royal Village, waje waangalie show za kibabe. Yes.
Fahamu kwamba mtu ambaye labda anaweza kamsikia Domo Kaya anaweza kapata backup ya pacha wake maybe, labda kwa mtu ambaye amezoea kumuona Domo Kaya akiwa na Mandojo, kwa mtu kama mimi labda shabiki ambaye mashabiki wa Mandojo na Domo Kaya, chemistry kama inapungua fulani hivi, au unawaahidi nini mashabiki wa Dodoma?
Msawanzuko wenyu anye wenzangu.
Mwene dojo lyana lyana nili maguta mbali la vilie kwi likuchemwa linani lidomokaya. Bana, Mandojo na Domokaya haijawahi kupungua chemistry yoyote. Ni kwamba watu wanakopo wanamisi kazi za Mandojo na Domokaya. Ni kwa sababu pia hatujaachia kazi za Mandojo na Domokaya. Sana sana mara mwisho Mandojo kaachia kazi yake moja na mimi mara mwisho niliachia kazi moja. Na vile ile kiu ya washabiki nadhani inafanya inatoa maneno mengine. Lakini kazi nadhani watazipata nyingi, zipo zitakuja nyingi siku moja. Wala wasiwaze. Watu wanarekodi, watu wanachukua muda wao kutengeneza kazi nzuri, sababu sisi huwa sio watu wa kukurupuka siku zote. We take our time, tunafanya kitu kwa mpangilio, ikiwa kwenye mpango vizuri, sio? Kwa hiyo watu wa Dodoma wanajua uwezo wa wazee wa Likononko. Kwa hiyo waje pale kwa wingi, waje kusapoti. Mandavaku mmoja ni kama Mandavaku milioni 1. Kwa sababu hapa hata hiyo Mandavaku wenyewe ni kama imezaliwa Dodoma, kwa sababu Dodoma hiyo ndo reli inapopita ndo Mandavaku utakapowapata. Manyoni hiyo ngoma au vipi bana, Singida Singida, yani hiyo vaku wa kitengo lazima ukutane nao humo. Kwa hiyo kama naenda kwa Mandavaku sawa sawa, nikiwa mimi pale naongoza Mandavaku kibao pale, sio? So akiwepo Mandojo nayo ni yale yale, akijawahi kuharibika kitu. Kazi ni kazi.
Sio?
Yeah baba.
Bana mzee wangu nisikuchoshe sana. Jua unajiandaa na safari na nini. Bana najua watu wa Dodoma wana hamu sana kwa ajili ya kumuona Domokaya, au sio?
Yeah.
Timu nzima imekamilika yani.
Ni aje hatupatani na msela na sila. Anga zangu anga wanafinilila. Anga zangu anga... Sipo nisikiliza utanielewa vipi? Na nitaluza heshima tena mnipi? Kuvana pendeza hawamini na dhiki.
Bana tarehe 27 bana.
Nak tarehe 27 Royal Village, nyota 21 nyota 21 za TID Top in da nak nak Domokaya Fero nak nak then the house. Yeah.
Hatuna mmoja kati ya washikaji mzee, inakuwaje?
Eh bwana, unajua sasa hivi kuna hata hapana, yani utaratibu tu kama marastafari hivi.
Macovid eh? Ah, okay.
Inakuwaje mzazi?
Fresh kabisa uko bwana.
Niko poa kabisa, niambie.
Sogea sogea kabisa hapa itakuwa fresh zaidi.
Pate Nyota 21 yenyewe kabisa.
Tupate image nzima kabisa nyota 21 za TID. Bana najua wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafahamu vizuri sana TID na so far labda kwa mtu ambaye maybe Maulanga amjui, hem brief kidogo tufahamu kuhusiana na ushikaji wako na TID na vitu kama hivyo.
Eh bana, TID mimi mshikaji wangu wa muda mrefu sana na takriban miaka 20 ni rafiki yangu. Sasa tumevuka pahala, tumekuwa ni ndugu sasa, sio tena mara miaka 20 niko na mzee sana sana sana, na nadhani wakati huu ndio tunaondoka show yetu ya Jumamosi kama unavyofahamu, itaanza na documentary.
Miaka 20. Bana una historia nzuri sana na TID.
Watu wataona pale kwenye documentary nilivyomzungumzia TID kwa mapana na marefu, kwa sababu moja kati ya pia labda si acha niache kwamba hiyo kama siri hivi nisimwage, wanasema Waswahili kumwaga mtama kwenye kuku wengi.
Unaona eh?
Sitaki kuipiga hiyo, lakini kwa kifupi ni kwamba tunakwenda Dodoma miaka 21 ya TID. TID ni kati moja wanamuziki bora kabisa Tanzania, hiyo inafahamika na haina tatizo lolote, na pia moja kati ya wasanii ambao mwanzilishi sana wa misemo. Tunafahamu misemo ina trend.
Yeah.
Huyu hapa mzee Kigogo, hamna mtu mwingine. Kigogo alioba misemo yote hiyo unajua ipo, lakini yeye kama anaichukua na kuipeleka mbele zaidi. Kwa hiyo tunamjua TID ni mtu aina gani. Kubwa jingine sanaa, labda kidogo nitagusia kwenye sanaa.
Hapo kwenye sanaa before hujaendelea zaidi. Bana TID ni moja kati ya watu ambao pia kwa asilimia kubwa show zake nyingi huwa ni live performance na sio playback. Hapa hapo kwenye sanaa tujazie jazie kidogo kwenye play, kwenye perform, I mean live band.
Kwenye live band, kwa sababu wakati uanzilishi wa Top Band mimi nilikuwa niko mmoja hapo, mmoja kati ya watu ambao tulitengeneza wazo la kuanza kwa Top Band. Mimi pia nilikuwa niko mmoja wapo katika watu ambao nime support sana Top Band. Tushakuwa tunafanya show manyumba ya sanaa kipindi kile zamani kama mnakumbuka. Umeona bwana?
Na still uko Top Band sio?
Yes, lakini TID kwa kweli katika live performance ya bendi mimi sina shaka na naamini kutokana na hata ukiangalia vijana aliowatengeneza ambao yeye aliwasupport kina Ommy Dimpoz, unawaona jinsi gani kwamba sasa hivi kuwawashia bendi hapa wanaweza yani wakacheza na vyombo live music. Kwa unaona kwamba ni jinsi gani kwamba yeye mwenyewe amejitosheleza na kujishibisha na pia kuwagaia wengine ujuzi wake kwa uwezo kwamba akiwa kama mwanamuziki wa Bongo Flava lakini anafanya live band kwa uweledi wa hali ya juu sana. Yes.
Miaka 20 mpaka 21 still uko na TID. Moja kati ya kitu ambacho pia inabidi ujivunie sana. TID wanasema kwamba ni mtu ambaye huwa ni mgumu sana kuishi naye. Umeweza kumaintain vipi? Labda TID umekuwa naye miaka yote hiyo.
TID ni kweli unachokizungumza. TID ana tatizo moja tu. TID ni mtu wa moods. Hana, TID sio mgomvi. TID tatizo lake ni mtu wa moods. TID anaweza akaja hapa akapaki gari yake tap, akateremka, lakini asimsalimie mtu yoyote. Huyo akawapita na wote anawajua, na jana usiku tuliachana pamoja. Akaenda akafanya shughuli zake, baadaye akarudi tena akatoka nje akaja kuwasalimia. Huyo ndio TID. Yaani TID ni mtu wa mood. Sasa ukishindwa kumuelewa, ndio hapo watu wengi wanapeana mkono naye kwa heri kwamba tumwezi. Lakini kwa sababu namjua ni mtu wa weakness na mtu wa mood. Kwa hiyo sina tabu na TID kabisa katika hilo.
Bana Maulanga, thanks sana kwa ajili ya time yako kujiandaa na safari tuelekee Dodoma.
Mimi ninachosema kitu kimoja. Dodoma ionwe isisikiwe. Tukutane Dodoma Royal tarehe Dodoma ionwe isisikiwe.
Dodoma ione na Dodoma Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya